Kenyatta pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga hii leo wamekutana na wabunge na maseneta waliochaguliwa chini ya mrengo wa Azimio la Umoja kujadili maswala tete yakiwemo ushindani wa uspika katika bunge la kitaifa na useneti, ambapo Kenneth Marende na Kalonzo Musyoka wamepigiwa debe. Haya yanajiri huku bunge la 13 likifunguliwa hapo hiyo kesho.
Kikao cha 13 cha bunge kikitarajiwa kuanza hapo kesho, Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua wamefanya kikao cha faragha na wabunge na maseneta eneo la Rongai kujadiliana ni nani watakaomuunga mkono katika kinyang'anyiro cha uspika katika bunge la kitaifa na seneti.
Resolved as Azimio Coalition Group that we have Mheshimiwa Marende, Kenneth Marende, as our candidate for the speakership of the National Assembly, to be deputized by Mheshimiwa Farah Maalim. We have also resolved that we'll have His Excellency the former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka as our speaker candidate for the Senate, and to be deputized by Mheshimiwa Senator Madzayo Stephen.
Licha ya Rais Kenyatta, Raila Odinga na Martha Karua kuondoka bila ya kuzungumza na wanahabari baada ya kuongoza kikao hicho, sasa ni dhahiri shahiri kwamba spika wa zamani Kenneth Marende wa chama cha ODM atawania uspika wa bunge la kitaifa kwa mrengo huo, akisaidiwa na naibu wa spika wa zamani Farah Maalim wa chama cha Wiper, kulingana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni.
There is just one message from this Azimio PG, from these members who are present here. None of us is available for sale. Yes. None of us is available for sale. We will do our duty. We will do our duty to the people who elected us. We will remain faithful to the people who gave us votes.
Na tumekubaliana kwamba sisi tutakuwa kule kufanya yale yanatakikana na kuwa pamoja na wao. And we are asking that even those who are not from our coalition to also see the value and the quality of the members, of the individuals that we are fronting, and join us in giving them the support. They are useful for the assemblies, and they are also useful for this country.
In fact, we want to condemn this culture of purchasing leaders for purposes of political ends. If you were elected in Azimio, you are a fraud if you appear to be joining any other coalition, because that's not what the people send you to do in parliament. We are ready. We are not beggars. We are not going to run away from our responsibility. We fear nothing, and we are not available for sale.
We want to assure Kenyans that who voted for us under Azimio that we shall remain in Azimio. Those of us who are greedy, who wants to be able to line their own pockets, are the ones who are now rushing to be bought by small money.
Huku kinyang'anyiro cha uspika la bunge la kitaifa na bunge la seneti likichacha moto, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hii leo wamekutana na viongozi wa Azimio la Umoja kuwapigia debe Kalonzo na Marende ambao watapambana na viongozi wa Kenya Kwanza Moses Wetangula na Amason Kingi. Ian Keitani, Look Up TV.
Asante sana Ian Keitani. Rais.